Mzee
Bwana, tupo kamili gado, tumekuja kwa kujiamini. Tunataka tumuonyeshe Mwarabu kilichomnyoa jogoo sehemu ya shingo zikatolewa manyoya yote mpaka kaitwa kishingo, mpaka leo ni kitu gani kilichomnyoa. Kwa huyu Mwarabu nikimwangalia, haki ya Mungu mimi naona kaja kuzurura tu. Ni jinsi gani ninavyompelekea pira la kimataifa siku ya leo, ni jinsi gani nitakavyomgaragaza. Yaani huyu nimemkosa kosa leo chuma tatu na sitoruhusu hata goli la offside. Uwezo ninao, sababu ninayo, nguvu ninayo. Tumekuja na ari mpya na nguvu mpya na kasi hatari. Eh bwana, nimetolewa klabu bingwa, nije nitolewe na shirikisho. Mwanaume anapigwa mara moja tu. Tumepigwa na yule Mwarabu nani yule Mwarabu black yule, na kajileta Mwarabu mweupe, na huyu naye anitoe mimi shirikisho? Hapana, tuifikie kipindi tuseme sasa basi, mimi ni askari nilopigwa risasi ya kichwa, sasa nimewaishwa hospitalini, nimeshapona, narudi tena msituni. Mwarabu huyu hapa, piga mahesabu, mimi nampa adhabu ya kiasi gani? Baba lazima ale chuma tatu. Uwezo ninao, sababu ninao. Nataka nitoke hapa, niingie makundi, niingie robo fainali, niingie fainali, nibebe kombe, nilete hapa Tanzania. Mwarabu leo anatokea wapi huyu Mwarabu akia Mungu? Kajileta mwenyewe, yani siku ya leo, yani kama ni mwanajeshi nimeingia msituni napiga mpaka mbu katika pori hili. Nimesema leo napiga paka mpaka alomfuga. Unajua Yanga sisi, unajua adui wa Yanga. Tukionaga jezi nyekundu, yani kwetu sisi ni mwiko. Sasa nikimwona huyu Mwarabu na hii jezi aliyokuwa nayo naifananisha kabisa na watoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi ni msamehe, tukatoka sare kwenye mechi ya kombe la hapa kwetu ligi kuu. Sasa zile hasira, unaona zile mize nilizokuwa napiga siku ile kwenye mechi ya KMC zinagonga zinarudi uwanjani, nagonga narudi, na mechi ile ya Geita unaona kuna ngoma zilikuwa zinapigwa zile zinarudi uwanjani. Sasa hizi zote hizi nazikusanya nampelekea Mwarabu. Eh bwana, unajua Mwarabu huyu kule kwake kule huwaga anategemea sana vurugu ya mashabiki. Sasa ili kuweza kuwanyamazisha wale mashabiki unafanyeje ili wakate tamaa hata kwenye mechi ya marejeano asiende uwanjani? Huyu nitakuwa tumpige chuma nne huyu. Sasa wale ili wale mashabiki wa kule wakishaona chuma nne bure buyu kala hapa wanarudi shehe, hata tukienda turudishe shehe, maana nitakuwa tumpige chuma tano shehe. Hii sio masiara shehe. Kwa hiyo unakuta wale mashabiki wanakata tamaa uwanjani siku ya waendi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huyu siku leo tumemwandalia pira linaitwa parakatakatumba.
Linaitwa?
Linaitwa parakatakatumba. Kwa mimi nimekuambia Mwarabu huyu namuonea huruma siku ya leo, kajileta mwenyewe. Alafu tunasikiliza hata wale jamaa hawa Waarabu mchongo wanakwambia Waarabu wale ni ndugu zao, wanasema wajisikia wapo nyumbani, na sisi tunasema wako vizuri, wako smart. Tunaomba baada ya kipigo hiki cha leo, tunaomba wasindikize kesho uwanjani. Wasije akawaacha hapa ujue. Unaona? Naomba wasindikize wapeleke uwanjani ndege, wasafirishe tena ikiwezekana, waende mpaka Waarabuni wakaende kuwashangilia. Lakini hapa kazi iendelee. Kichapo kile nilichoanza kwanza kwa KMC nikaenda kwa Geita Gold. Sasa kichapo hiki kinadondoka sasa kwenye kombe la shirikisho, lazima afe.
Ngapi anapaswa ngapi?
Kama nilivyokueleza, yani nimemkosa kosa Mwarabu huyu leo tatu buyu, yani asipata hata goli la offside.
Magoli.
Haki ya Mungu nakwambia. Yani pale uwanjani wakati mpira unaendelea, ni kauli zitakuwa zinatembea kwa wale Waarabu, shehe, mbona Yanga hajacheza shehe, mbona yagonga shehe? Baba wanavyosema shehe, huku Mayele anatetema tu huku, Faisali huku naye mtoto mdogo anapiga zile mize, unajua zile mize kazi ki ki ndo mambo yake, big baba, ndo mambo yake huku ndugu yangu.
Jikunguta kama chipanze leo.
Nimekwambia leo huyu leo unalijua lile.
Tuangalie.
Kama unaangaliaga mapicha, kuna picha moja la chimpanzee. Unajua chimpanzee alipigwa sana katika ule msitu. Alipigwa, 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 alipigwa. Chimpanzee likadondoka kule. Lilivyoenda kunyanyuka, likagonga kifua. Baba lilivyonyanyuka, baba lilipiga mpaka mbungo katika ule msitu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hata mimi sasa nimetolewa klabu bingwa, nimedondokea shirikisho. Mwarabu huyu hapa, akia Mungu atoke salama. Napiga paka mpaka alomfuga siku leo mimi.
Bado naenda kutafuta mwanangu. Ngoja nizungumze.
Baada ya dakika 90 sikiliza pembe.